Wokovu TV.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe, wapendwa katika Kristo. Teme yetu ya siku ya leo tunaongelea kuhusu nadhiri. Kuiondoa nadhiri. Kuiondoa nadhiri. Uwekapo nadhiri kwa Bwana ukawiapo kuitimiza tayari ni dhambi. Lakini ukizuia kuiweka ile nadhiri sio dhambi kwako. Lakini ukiweka nadhiri usipoitimiza tayari ni dhambi. Yaani ukizuia mdomo wako kuiweka nadhiri sio dhambi, lakini ukiweka ile nadhiri na usipoitimiza ni dhambi. Kuna wengi wetu walioweka manadhiri lakini kwa sasa hawakumbuki kama waliweka nadhiri. Kuna wengi wetu waliweka manadhiri lakini hawazitimizi, tayari hiyo ni dhambi. Hata uombe vipi, hata ufanye vipi, bado Bwana anajua mwanangu aliweka nadhiri kwangu. Kuna wengi walisema huko nchi zetu za Afrika tulikuwapo hadi kufika hapa. Wengi walisema, Bwana, nifikapo nchi ya tatu nitakufanyia hiki na kile. Kuna wengi walisema nikifika nchi ya tatu nitakutumikia, lakini kwa sasa yani hawakumbuki kabisa kama walisema nini kwa Bwana. Hawakumbuki kabisa. Yaani watu wengi huwa wanaweka nadhiri lakini kuzitimiza hawawezi au kuziondoa zile nadhiri. Lakini Bwana anatuambia kwamba heri mtu yule anayejizuia kuitoa nadhiri. Yaani bora yule mtu ambaye anayejizuia kutoa nadhiri. Yaani bora yule mtu ambaye unayezuia mdomo wako kusema, yani unasema nadhiri ni nini, au wengi hawaelewi kuweka nadhiri kwa Bwana. Kuweka nadhiri ni kusema mimi kama unapitia changamoto fulani, badala ya changamoto hiyo au chochote kile, yaweza sio changamoto, yaweza kuwa ni changamoto. Kwa hivyo unamwambia Bwana, mimi ukinifanyia hiki nitafanya kile na kile. Unamwambia Bwana Mungu wako. Mfano unasema, Mungu, mimi ukinijalia nimezaa nitakutukuza na kukutumikia wewe kwenye maisha yangu yote. Lakini Mungu atakapokujalia umejifungua, wewe huyo kabisa unakuwa mbali na ile nadhiri uliyoiweka kwa Bwana. Unakuwa mbali kabisa na nadhiri uliyoiweka kwa Bwana. Lakini ingalikuwa heri ungekaa kimya kulipo kuitoa nadhiri. Ungekaa kimya, maana ulipoitoa ile nadhiri Bwana aliiweka akasema, mwanangu ameweka ahadi na mimi. Ulipoweka ile ahadi kwa Bwana, Bwana akakusaidia ukajifungua. Ulipojifungua sasa, Bwana alitarajia aone ile nadhiri ikitimilika, wewe haupo tena kabisa. Lakini ingalikuwa kwamba uliuzuia mdomo wako kutoa nadhiri, ukijua ya kwamba mimi hata niseme sitaweza kuyatimiza, isingekuwa dhambi kwako. Basi wapendwa, tutaenda kusoma kwenye kitabu cha Kumbukumbu la Torati sura yake 23 mstari wake wa 21 na kuendelea. Tusikie maandiko matakatifu anasema. Tunasoma kwa jina la Yesu. Utakapoweka nadhiri kwa Bwana Mungu wako, usiwe mlegevu katika kuiondoa, kwa kuwa Bwana Mungu wako hataacha kuitaka nadhiri, na itakuwa dhambi kwako. Yaliyotoka midomoni mwako yashike kuyafanya, kwa mfano wa ulivyomwekea nadhiri Bwana Mungu wako, ni sadaka ya hiari uliyoahidi kwa kinywa chako. Tunasikia kisa nasema, ukiweka nadhiri ni sadaka ya hiari, yaani hiyo ni sadaka ya hiari, yaani ni sadaka uliyoiweka kwa kinywa, kwa hiari yako mwenyewe, ukajisikia ukasema, mimi nitafanya hivi, mimi nitafanya hiki na kile. Ni sadaka. Hivyo Bwana hata acha kabisa kuitaka wala kuhitaji hiyo nadhiri, lakini ukawiapo kuitoa ni dhambi kwako, na usipoitoa Ni dhambi kwako wapendwa. Basi wapendwa katika Kristo, muda ndio huu wa kutimiza nadhiri ambazo tulizoziweka kwa Bwana. Muda ndio huu wa kutimiza zile nadhiri ambazo tulizoziweka kwa Bwana. Bwana Yesu asifiwe.